Lakini pia hii staili itakusaidia na wewe. Mfano mwenzako amefika kileleni, hawezi kuendelea, ukiitumia hii staili itakusaidia pia na wewe kujisaidia kufika, kwa sababu wakati unaburuzika katika uume wake, jua na wewe via vyako vya uzazi vitakuwa vina stimulate, vinapata lile joto la uume wa mwenzako. Na wewe unajua una sehemu nyingi katika via vyako vya uzazi vinavyokupa stimulate na kufanya ujisikie raha. Kwa hiyo unaweza kukuta anakifikia kisimi, yaani wakati unajisugua wewe unamsugua uume wake, uume wake pia unasugua kisimi chako, uume wake unasugua uchi wako. Kwa hiyo utajikuta nao unajistimulate, unaweza kushangaa unafika hata kileleni even if hajasimamisha. Kwa hiyo pia ni njia mojawapo wewe unaweza kuitumia kujifikisha kileleni hata kama mwenzako hajasimamisha, lakini nakuhakikishia kwa kufanya hivyo itamsaidia kusimamisha na kuendelea raundi nyingine. Jambo la tatu, usiharakie kubadili staili. Kuna uwezekano mkubwa hapa wakati unafanya body to body akasimama kabla hata hujaja kwenye hatua ya pili ya kumfanyia massage ya uume. Sasa atakaposimama hawezi kusimama kwa haraka, yaani akasimama uume ukawa na nguvu moja kwa moja hapo hapo. Wanaume wengi wanapotafuta goli la pili au la tatu au la nne, uume wao unasimama kwa utaratibu, yaani wanakosa nguvu. Kwa hiyo wakati wanaendelea kufanya tendo ndio uume unazidi kuimarika. Sasa hapa itategemea na ujanja wako. Usiwe mbadilishaji staili wakati mwenzako anatafuta goli la pili ama la tatu. Lazima uwe mvumilivu wa kusubiri kusikia kwamba uume wake sasa ushakaza. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo hapa kuwa msikivu sana na kuwa mtu mwenye makini, msikilize yeye na ufuate maelekezo yake. Na wakati mwingine anaweza akapata miradi akakwambia hebu itumbukize, kwa sababu inaweza ikawa ina ema hivi. Akakwambia hebu itumbukize, itumbukize. Yaani hiyo upo katika stage sasa ya kumsikiliza. Ukiona tayari anaanza kuzungumza kwamba unaona huyu sasa yuko tayari, kishaanza kupata msisimko wa kusimama tena, hapo fuata maelekezo yake. Akikwambia kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Kajaribu kuingiza, sio kwamba kaingiza umetaka kutoa mguu mara umwambie hebu toa kidogo nika hivi na yaani huo ni moment ambayo nakuomba ujitahidi uvumilie. Hata kama akakuweka hivi vibaya, vumilia. Hata kama unataka kumtoa, jiseti kujitoa taratibu taratibu, usimkate mudi kwamba unaniumiza. Hiyo ni stage ambayo mwanamume ukimkata mudi anaanza mwanzo. Kwa hapo ni mwanaume anahitaji kuwa consistency. Hapo tayari mashine ishaanza kutaka kurudi katika uwezo wake tena, anataka kurudi katika vile viwango vyake vya ubora. Jitahidi kufata maelekezo, usiende kinyume. Umekaa staili fulani, anaitaka staili hiyo hiyo, tulia tulia mpaka umuone kabisa kwamba sasa kashapata nguvu, hata nikibadilisha staili haitonyoya tena. Nadhani baadhi ya wanawake mshakutana na hii changamoto, mwanaume raundi ya pili anataka kwenda mara imenywea. Hata katika raundi ya kwanza unaweza kukuta mnafanya kitu hichi fulani, mara imenywea, mpaka uanze kuiboost tena. Kwa hiyo ili kuepukana na hiyo, epuka ukiwa na mwanaume wa namna hiyo kumbadilishia badilishia style. Hakikisha ubadilishi style mpaka uhakikishe mashine yake ama.